E bwana, leo ndani ya tamthilia yako ya Jua Kali, of course kumekuwa kuna matukio mengi sana ambayo yameendelea kusisimua na kuibua hisia za watu wengi sana. Leo tunaye Ana. Ana bana, of course leo ameibua hisia zake bana kwa mashabiki wamebaki mdomo wazi, bumbu wazi, unaweza kusema hivyo, baada ya kumwambia Davis kwamba anampenda kushinda hata anavyompenda Diba, kwa sababu amekuwa mtu ambaye saizi anampa furaha sana, mtu ambaye of course yani amekuwa mtu ambaye wamekuwa kama wanaendana fulani. Sasa Ana ameamua kusema hayo na utakumbuka siku ya jana alikuwa anamlilia Diba kwamba anampenda, si unajua nini, mambo yakawa ni mengi tafarani. Sasa leo alikuwa na Davis na alikuwa akimwambia kwamba mimi of course na ninavyokupenda wewe hakuna mtu ambaye anaweza kazuia mapenzi yetu. Sasa jambo hili limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, huku Ana akisema kwamba sasa hivi hampendi tena Diba kwa sababu mapenzi yameisha kabisa toka alipokuwa na kijana ambaye anaitwa Davis. Anasema akirudi nyumbani, nikirudi nyumbani anaona kama lile ni tanuri la moto, so the best solution ni kubakia bana na Enz na Davis ambaye wamekuwa kwenye in love. Bana, mapenzi yamekuwa ni moto sana sasa hivi baina ya Davis na Ana kwa sababu wameamua kuweka wazi, wameamua kuyafichua mapenzi yao na yako wazi kwa sababu Regina nao bana Ana ameamua kuyaweka wazi na yako moto kinoma. Davis pia amwambia kuwa makini kwa sababu usije ukaingiza kwenye changamoto, usije ukaingia kwenye changamoto za ndoa yako, si unajua. Lakini pia Davis naye amefunguka kwenye mahusiano hayo akionyesha kwamba naye yuko hoi haya kwa sababu ya Ana. E bwana, amwambia nakosa nguvu kabisa, mapenzi yako of course yananinyima, yananifanya nakosa nguvu, yananipa raha ambayo sijawahi ya kuipata. E bwana, ni utamu zaidi ndani ya tamthilia hii ya Jua Kali. Endelea kufuatilia matukio mengine.